142-й центр прилітає з Херсона!
Kwa sasa jeshi la Ukraine linasema limepata mafanikio makubwa karibu na mji wa Kherson baada ya Urusi kusema kuwa inajiondoa katika mji huo wa kusini. Wanajeshi wa Ukraine wanasema wameukomboa mji muhimu wa Snihurivka, kilomita 50 hivi kaskazini mwa Kherson. Kiev pia imedai shinikizo kubwa kwa pande mbili karibu na Kherson pamoja na kupiga hatua kilomita 7 hivi katika baadhi ya maeneo. Jamhuri mwa Vyombo na taarifa hiyo kwa kina.
Vimekuwa vita vya ardhini, angani, majini na popote pale mwanya unapojitokeza. Na kwa sasa kwamba ni dhahiri Warusi wanarudisha guu nyuma, mitandaoni kumeshamiri. Video na picha zimesambazwa zikionyesha baadhi ya wanavijiji wakishangilia kuingia kwa wanajeshi wa Ukraine. Mojawapo ya kijiji hicho ni kile cha Snihurivka kilichoko kilomita 50 kaskazini mwa mji huo wa Kherson, ambao ulikuwa wa kwanza kutekwa na Urusi hapo Februari ya kuivamia Ukraine. Na wakati huu katika hotuba zake za karibu kila siku, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikuwa na taarifa hii muhimu na ya furaha kwa nchi yake na washirika wake.
Сьогодні маємо хороші новини з півдня.
Leo nina habari njema kutoka kusini mwa nchi yetu.
Кількість українських прапорів на своє законне місце в рамках триваючої оборонної операції вже десятки.
Tumerudisha bendera zetu na zinapepea katika sehemu stahiki kadhaa ambako zilikuwa zimeondolewa kimabavu.
41 населений пункт українських які повертаються на своє законне місце в рамках триваючої оборонної операції вже десятки.
Yote ni mafanikio ya operesheni zetu za kiulinzi. Vijiji vyetu vipatavyo 40 vimeshakombolewa. Nasema asante sana na washukuru sana mashujaa wetu waliofanikisha hatua hizi licha ya hatari zinazowakabili.
41 населений пункт звільнено. Я дякую всім нашим героям, які забезпечують це просування.
Lakini wasiwasi ungalipo, hasa kwa kuwa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin mwenyewe hajatoa kauli yake mahususi kuhusu tukio hilo la vikosi vyake kuondoka Kherson. Na pia kuna taarifa kwamba wanajeshi hao wa Urusi kabla kuondoka eneo hilo wameharibu daraja, kituo cha televisheni na kulenga pia mifumo ya usambazaji kawi kama ambavyo wamekuwa wakifanya kwengineko nchini humo kupitia mashambulizi ya angani. Pia wangali wanashikilia maeneo mengine ya Ukraine, lakini kwa ujumla hilo tu kuwa Urusi imepoteza udhibiti wa hata nusu ya mji wa Kherson limetoa ujumbe mzito zaidi kwa hasa washirika na wafadhili wakuu wa Ukraine. Mshauri huyu wa masuala ya kiusalama nchini Marekani Bwana Jake Sullivan amesema hivi karibuni utawala wa Rais Joe Biden utatangaza nyongeza ya ufadhili mwingine wa hali na mali kuisaidia Ukraine.
Today, the United States will be announcing another package of security assistance for Ukraine, important air defense contributions like missiles for Hawk air defense systems, as well as 4 U.S.
Leo Marekani itatangaza furushi hilo la misaada zikiwemo zana za kiusalama na ulinzi kama makombora ya Hawk Air Defense Systems na yale yaitwayo 4 Avenger Air Defense Systems.
Avenger air defense systems that come with sustained missiles.
Zana hizo ukijumulisha na zile ambazo tayari Marekani na washirika wengine wa Ulaya wametoa na kuahidi watatoa, zitalinda zaidi Ukraine dhidi ya makombora aina ya cruise na drones wanayotumia Urusi kuwalenga raia na kubomoa miundombinu ya Ukraine.
Implement other air defense contributions announced by our allies and partners in the context of the Ukraine Defense Contact Group that Secretary Austin chairs. This increased air defense will be critical for Ukraine as Russia continues to use cruise missiles and Iranian-made drones to attack critical civilian infrastructure.
Kwa kifupi ni kwamba hamna dalili zozote za kumalizika kwa vita hivyo hivi karibuni. Ilivyo kwa sasa ni kama nguvu zaidi zinaelekezwa katika kusaka mali za Warusi matajiri wanaosemekana kuiunga mkono kwa dhati serikali ya Bwana Putin. Utakumbuka jinsi klabu ya soka ya Chelsea ilivyomtoka aliyekuwa mmiliki Roman Abramovich. Kwa sasa kikosi cha Marekani kiitwacho Klepto Capture kimeikamata meli ya kifahari ya Urusi iitwayo Amadia. Imetajwa kuwa ya thamani ya dola milioni 325. Marekani inasema itauzwa na hela hizo kupewa Ukraine. Mtihani ni kuwa anayedhaniwa ndiye mmiliki na rafiki wa Rais Putin, mkwasi Bwana Suleiman Kerimov, amekana akisema si yake. Je, itauzika vipi kama haijulikani ni mali ya nani?